Baada ya mazoezi ya siku 3, 4, 5 tutaanza kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo nafikiri mtajulishwa kwa sababu tuna mwanahabari wetu ataendelea kuwajuza habari, lakini nilivyoangalia programu ya mwalimu, baada ya wiki hii tutaanza kuwa na mechi za kirafiki.
Kutokana na sajili mbalimbali zilizofanyika kwenye ligi yetu ya NBC na nyie Simba mmefanya usajili, unaona ligi inayokuja inakwenda kuwaje na nini hatma ya usajili wenu kwenye michuano ya kimataifa?
Naweza kusema kwamba ligi itakuwa ngumu. Ukiangalia msimu ilikuwa ni ngumu, lakini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu tayari watu washaona ugumu wa ligi. Kwa hiyo sisi usajili wetu tumezingatia yale ambayo tulikuwa tunahitaji kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza niwapongeze viongozi, wameweza kutimiza yale ambayo sisi tumehitaji kwenye kila nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji, tumeweza kumpata kila mtu ambaye tulimhitaji. Kwa hiyo nafikiri usajili wetu sisi umekwenda vizuri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.